Hapigani na sisi kimwili, shetani anapigana na sisi kiroho. Jumatano nilikufundisha kwa habari ya wakuu wa anga na wakuu wa giza, tukisimama na lile andiko la kitabu kile cha Efeso 6 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi hatushindani kwa namna ya mwili, vita yetu si kwa namna ya mwili, vita yetu ni kwa namna ya roho. Ukitaka kufaulu, mwana wa Mungu, wewe ambaye unamtegemea Mungu kama msaada wako, lazima ujifunze kushindana vita ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Wengi sana wanapokutana na matatizo wanaanza kupambana kimwili. Ukipambana kimwili hauwezi ukashinda. Wewe unapambana kimwili, anayeshindana wewe anapambana kiroho. Mtu akikushinda kiroho amekushinda kimwili, ila wewe unaweza ukamshinda kimwili, lakini akikushinda kiroho amekushinda kila sehemu. Kwa hiyo lazima tujifunze namna gani ya kutembea katika roho, kwa sababu kila mtu anajua kwamba Mungu wetu ni roho. Hakuna ambaye anaweza akamshika Mungu akamwona Mungu. Kwa hiyo ndio maana nakufundisha kwa habari za roho. Sasa leo nataka tuangalie kwa habari ya shambulizi la kiroho. Watu wengi wanashambuliwa kiroho, watu wengi wanapigwa kiroho, na mara nyingi shetani anashambulia wale ambao tayari wamemkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu shetani ana mpango kabisa na mtu ambaye hajamkubali Yesu, kwa sababu ni mali yake. Yule mtu ni mali yake. Kwa hiyo anachofanya, anahakikisha ili hapanue ufalme wake, anahakikisha hata wale ambao wanalitaja jina la Bwana, wanamtafuta Bwana, wanaomba, wanafunga, wanabidia ibada, kuna namna ambavyo anawatafuta kuhakikisha anawafanya kama mmojawapo wa wale ambao wako kule ambao hawajamjua Mungu. Sasa mbinu anayoitumia shetani ni kuhakikisha anakudhoofisha rohoni, anakupiga rohoni, anakusambaratisha rohoni, anakufunga rohoni. My friend, ukishashambuliwa rohoni, nadhani nitakuja nikuonyeshe namna ambavyo shambulizi la kiroho ni baya sana. Bwana asifiwe sana. Halo. Naamini kila mtu aliyeko hapa anampenda Yesu na ndio maana umekuja. Haijalishi umetokea wapi, lakini kuna wakati unafika unaweza ukahisi kwamba hakuna umuhimu tena wa ibada, hakuna umuhimu tena wa kuomba, hakuna umuhimu tena wa kumtegemea Mungu. Shetani kawaida yake anafanya kazi wakati watu wanapokuwa wamelala kwa asilimia kubwa. Mchana kama huu ni ngumu sana shetani kutembelea watu, lakini usiku giza linapoingia, kwa sababu giza ni la shetani, na ndio maana Biblia inasema tufanye kazi maadamu ni mchana, usiku waja tusipoweza kuitenda kazi. Bwana asifiwe. Nuru ni ya Mungu, giza ni la nani? Ni la shetani. Ndio maana wachawi wengi wanaroga usiku, ndio maana mapepo mengi yanatembea usiku, ndio maana dhambi nyingi zinatembea usiku, zinafanyika usiku. Huwezi kumkuta maraya changudoa amejipanga mchana pale, anajiuza, sio rahisi. Lakini giza linapoingia ndipo unapokuta wadada wamejipanga wanajiuza. Kwa nini? Kwa sababu giza ni la shetani. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema giza haliwezi kushindwa na chochote. Giza linashindwa na nuru, nuru ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nuru inapoingia sehemu, giza linakimbia. Kwa hiyo shetani kwa asilimia kubwa anatenda kazi giza linapoingia. Angalia Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 13:25, inasema lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Huyu ni mtu alikuwa na shamba, alikuwa na walinzi, walinzi wanalinda mchana. Mlinzi anayelinda mchana anaweza akawa analinda tu ndege akiwa shambani, analinda tu ndege wasije wakadondoa mazao. Lakini giza linapoingia, ishu inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Tena. Biblia inasema mji asipoulinda Bwana, akeshai anafanya kazi bure. Sasa huyu jamaa walipolala tu, Biblia inasema adui akaja akapanda nini? Akapanda magugu. Alisubiri usingizi. Shambulizi la kwanza, dalili ya kwanza mtu aliyeshambuliwa ni usingizi. Hello? Shetani akishamshambulia analeta usingizi usio wa kawaida. Sizungumzi usingizi wa kawaida tunaolala, usingizi usio wa kawaida, usingizi ambao huwezi kuamka kuomba, huwezi kuamka kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia sana usingizi. Kuna watu mlikuwa mna uwezo wa kuamka usiku kuomba. Ukishaona imefika sehemu huwezi kuamka hata dakika 5 au 10, mwezi mzima huwezi kuamka, jua tayari umeshashambuliwa roho. Shetani ameshakupiga, anakuletea uzito usio wa kawaida, hata ukiamka hujiwezi. Sema amina tena. Sema amina tena. Kuna watu unakuta wanaomba vizuri, wakati wanamjua Mungu walikuwa wanaomba usiku, wanaamka usiku wanaomba, lakini inafika wakati shetani anaachilia usingizi. Kwa nini anaachilia usingizi? Kwa sababu shetani hawezi kupanda magugu kwa mtu aliye macho. Mtu aliye macho ni yule ambaye muda wote kiroho chake kiko active, kiroho chake kiko hai, anaomba mbele za Mungu, anasoma neno mbele za Mungu, ibada ndio maisha yake. Lakini shetani akitaka kumaliza, anakupiga usingizi. Ukishapiga usingizi, maana yake anaweza akafanya kitu chochote, kwa sababu usingizi ni nusu kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Wangapi mnanielewa? Cha kwanza shetani anachotumia ni usingizi. Watu wamelala kiroho, watu hawako hai kiroho, watu wamekufa kiroho. Twende dalili ya pili. Dalili ya pili, udhaifu katika maombi. Ukitaka kujua kwamba umeshambuliwa, udhaifu katika maombi. Ulikuwa unaomba dakika 20, zimepungua, zimebaki 5. Zinaenda taratibu. Unajua shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, anaweza asiingie kwa ghafla. Anaingia taratibu akiharibu mifumo yako wewe na Mungu. Anachofanya, ulikuwa una uwezo wa kuomba dakika 30, zinaanza kupungua, zinakuja 20, zinaanza kupungua, zinakuja 15, zinaanza kupungua 5, inafika sehemu hauombi kabisa. Na kuna watu wa namna hiyo ambao wanakuja kanisani, ni walokole, wanampenda Mungu, lakini hawana maombi yoyote hata nyumbani kwao, hata dakika 10 hawezi kusimama akaomba. Lakini mwanzoni ulikuwa na uwezo wa kuomba na ulikuwa unaomba wewe kama wewe binafsi, lakini sasa hivi hiyo nguvu ya maombi imeondoka. Jua shetani ameshakushambulia. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie ukweli, vita ipo hata kama ukiokoka. Sema amina. Ila kitakachokusaidia kama umeokoka, kinachokusaidia ni kitu kimoja. Huwezi ukajilinganisha wewe na mtu ambaye hajamjua Kristo Yesu. 199% umebeba ushindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba vita ipo, lakini tunaishindaje vita? Ndio kama hivi tunapata maarifa, kwa sababu shetani akitaka hakuangamize, cha kwanza anaondoa roho ya maombi. Huwezi kuomba. Ulikuwa una uwezo wa kuomba binafsi, lakini huwezi tena. Na kuna watu hapa, mimi na uhakika hawana maombi binafsi, wataomba wakifika kanisani. Ukifika kanisani, shetani anakuachia, anakuruhusu omba. Hilo ukiwa nyumbani kwako, shetani anakuambia huwezi kuomba. Kwa nini? Anajua, kwa sababu kwenye maombi ndipo kuna ushindi. Kwenye maombi ndipo penye nguvu, penye maombi ndipo tunapowasiliana na Mungu. Sema amina tena. Ulize mwenzako nyumbani kwako naomba. Ukishaona ulikuwa unaomba nyumbani kwako kila siku una mazoea unaomba, lakini taratibu spidi inaenda inapungua, kutoka lisali moja umeanza kuomba dakika 5, Baba kwa jina la Yesu nafukuza mapepo yote dakika, yaani unaomba maombi ambayo ungeomba masaa mawili unaomba dakika 2. Amen.
Jua shambulizi liko mlangoni, shetani ameshakumudu. Na inafika sehemu unajipa moyo, unasema kuomba sana kwani nini? Kuomba sana sio muhimu. Lakini nataka nikwambie maisha ya mtu aliyeokoka na maisha ya mtu anayetafuta ushindi ni maombi. Kama unahitaji ushindi katika maisha yako, lazima uwe ni mtu wa maombi. Na usiombe tu kwa sababu umekuja kanisani. Omba kwa sababu maombi ni sehemu ya maisha. Kitakachokutofautisha wewe wa sasa na wewe uliyekuwa kwenye dini ni maombi. Haleluya. Haleluya. Lazima tumtafute Mungu kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo dalili ya pili ni kumfanya mtu kupungukiwa katika habari ya maombi. Unakuta mtu alikuwa ni mwombaji mzuri, lakini sasa hawezi kuomba tena, inaanza kushuka, unakuwa dhaifu. Unapoingia kwenye maombi kuna udhaifu unakuja, unakuta uwezi, unapiga mpaka miayo. Yaani kuna dalili fulani unajiona si kawaida. Kuna watu hapa wameshashambuliwa, lakini unashindwa kuondoka katika hilo shambulizi. Na shetani akishapata mlango akaingia, namna ya kutoka huwa kuna gharama ya kutoka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana lazima uthamini wokovu ulioupata. Paulo anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Lazima uithamini neema ya wokovu ulioipata, kwa sababu ni rahisi kuipata, lakini ukiipoteza kurudi tena ni ngumu. Bwana asifiwe. Shetani akimshambulia mtu inabaki historia kwamba mtu anakwambia, "Mzee, mimi nilikuwa mwombaji, sasa so tukusaidie nini? Yaani mimi zamani nilikuwa naomba masaa mawili. Okay, sasa hivi mbona uombi?" Hajui kama ameshashambuliwa. Aisee, kipindi namjua Yesu nilikuwa napiga maombi naamka mpaka usiku wa manane, Mungu ananionyesha vitu. Kwa hiyo tukusaidie, tayari umeshaisha. Shambulizi liko mlangoni mwako. Halo. Halo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Namba 3, unaanza kukosa tumaini la mafanikio, miujiza, yaani unakata tamaa. Mwana wa Mungu, ukipoteza tumaini umepoteza msaada. Kuna watu wanakuja kusali lakini wameshapo, yaani shetani amekuwekea ile roho ya kukata tamaa. Unaanza kukosa tumaini. Yaani unaiona shida yako ndio basi tena imekuwa sehemu ya maisha yako. Shetani anachokifanya siku zote akiingia kwenye maisha ni kuleta unyongonyefu, udhaifu, kukata tamaa. Watu wa Mungu, wokovu sio masiara, wokovu ni vita. Sawa? Sawa? Tuko kwenye vita. Usije ukadhani ni mambo rahisi sana. Tuko kwenye vita, lazima hiyo uelewe. Na Biblia inasema kinyonge hakitaingia mbinguni. Kinyonge. Mungu hahitaji watu wanyonge. Mungu anahitaji watu walioamua, watu ambao wanasema hata itokee nini, Mungu atakuwa msaada wangu. Hata iweje, sitamwacha Mungu. Hata itokee, yaani Mungu anataka watu ambao ni imara. Mungu hahitaji watu legevu legevu. Sasa shetani anachokifanya, ukishashambuliwa anakuletea kukata tamaa. Hata uhubiriwe nini, tumaini jipya halitokei. Hujawahi ona mtu anaingia kanisani anatoka hana matumaini. Hata umeweje hana matumaini. Ukishaona inafika sehemu unaingia kanisani, unaingia umekata tamaa, unatoka umekata tamaa, jua tayari kuna shambulizi. Kwa sababu kanisani ni sehemu ya uwepo wa Mungu kwa kubadilisha mioyo ya watu na fikra za watu. Sema amina tena. Unaweza ukaja una tumaini, unaweza ukatoka hospitali umeambiwa huu ugonjwa hautapona, lakini unapoingia kanisani chini ya uwepo wa Mungu ukasikia namna watu wanavyoabudu, ukasikia namna watu wanavyosifu, ukalisikia neno la Mungu na maombi, hata kabla ya kuombewa unasikia tumaini kwamba kumbe inawezekana nikaishi tena, kumbe inawezekana ugonjwa Mungu akauponya. Sasa shetani akishakushambulia, hayo matumaini yote yanaondoka. Tafsiri ya kukosa matumaini ni kukosa imani. Maana yake mtu huyu anakuwa na imani tena, hata ukimwambia nini, ukampa mifano gani, hawezi kukuelewa. Bwana asifiwe. Wangapi mnaelewa hilo?
Muulize mwenzako, tumaini bado lipo? Unaweza ukasema lipo, lakini Mungu anakujua. Huenda tu umekuja siku unasema wacha niende tu, wacha niende kwa kweli. Wacha niende tu nione itakavyokuwa. Nataka nikwambie usikubali shetani akukatishe tamaa. Haleluya. Wala kwenye safari yako ya wokovu usikubali mtu yeyote akukatishe tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kuzuia miujiza kutoka kwa Mungu. Siku moja Yesu alikutana na mtu aliyekuwa amelala kwenye godoro muda wa miaka 38. Akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu alishakata tamaa, akasema, Bwana mkubwa, kila mara malaika wanaposhuka wakitibua hili birika, kuna mtu anasimama mbele yangu, anaingia kabla yangu. Yesu aliuliza, unataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa ni rahisi, ndio nataka kuwa. Halo? Ndivyo watu wengi walivyo, wanakuja kwa Mungu na maelezo mengi. Wewe unapokuja mbele za Mungu sio na maelezo mengi. Njoo na point yako iliyokuleta mbele za Mungu. Tunapoanza maombi, wewe mwambie Mungu nisaidie, Mungu niondolee haya mateso, Mungu niondolee hii aibu, Mungu niondolee ugonjwa. Unaanza kusema ukielekea kwenye point yako. Wakati mwingine unaweza ukaomba, lakini katika maombi yote uliyoyaomba hata haja yako haitaji. Sawa? Unaanza kusema, yaani unaanza maelezo mengi, Mungu anakujua kama ulivyo. Sasa Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Mimi ni mgonjwa muda miaka 38, nina matatizo, watu wananizuia nisipone. Yesu akauliza, unataka kuwa mzima? Biblia inasema Yesu akamhurumia. Yule jamaa alikuwa ameshashambuliwa rohoni, alikuwa hana tumaini tena. Ndio maana kushughulika na mtu ambaye hana tumaini ni ngumu sana. Inahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu tumaini likikatika, tumaini likitoka ndani ya mtu, huwaga kuna aina fulani ya maisha anaamua kuyaishi. Huwaga kuna aina fulani ya akili inamwingilia ambayo sio rahisi kuibadilisha hiyo akili. Akili inamwambia kabisa, imeshakuwa hivi, fanya hivi, ishi hivi. Halo? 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 Bwana asifiwe. Unakuta mtu anakuja kusema kwamba mchungaji, mimi nimeombewa haswa, imeshindikana kote. Kwa hiyo hapo umekuja kufanya nini? Nimekuja nijaribu. Mtu kama huyo amekata tamaa tayari, shetani ameshamshambulia. Kwenye maisha haya, maadamu leo uko hai, hautakiwi ukate tamaa kwa jina la Yesu. Unapoona kumekucha huko, hata kama umechoka, kichomi kinakuchoma, lakini upo unapumua, unaanza kusema uwezekano wa kupona upo, kwa sababu Mungu kama asingekuwa na mpango na wewe angekuondoa jana, leo usingekuwepo. Bado Mungu ana mpango na wewe, acha kukata tamaa, songa mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Hiyo dalili umeielewa? Usikate tamaa, unapoteza tumaini. Hebu tusome kidogo Zaburi 125 mstari wa kwanza. 125 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ukishaona ndugu yangu tumaini limetoka kwa Mungu, jua shetani ameshaingia kwenye maisha yako. Umeshambuliwa tayari kwenye ulimwengu wa roho. Na usije ukadhani shetani, ukishaona shetani amekuja mwilini, jua umeshamshinda rohoni. Halo? Shetani wanga hapambani mwilini, watu wa Mungu. Siku zote shetani hapigani mwilini. Ukishaona mtu anakushambulia mwilini kwa maneno, kwa chochote kile, ukagundua kwamba wewe ulikuwa ni adui, wala mshukuru Mungu, sema Yesu asante, kumbe huyu jamaa ameshapigwa rohoni, ndio maana akaja mwilini. Ila shetani siku zote ni mjanja, atapigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho pasipo kujua, atakuharibia vitu pasipo kujua. Unakuja kushtuka mambo yameshaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima. Usitikiswe na magonjwa. Biblia inasema hawatatikisika kamwe. Usitikiswe na magonjwa, usitikiswe na dhiki, usitikiswe na kukosa, usitikiswe na chochote.
Za Bwana aliye hai. Hata kama unapitia mateso, wewe muangalie Bwana. Hata kama una uhitaji, wewe muangalie Bwana. Soma Zaburi 125. Hata kama unapitia mateso, soma pale, wamtumaini. Sema tumaini langu halitaondoka kwa Bwana. Shetani akitaka kumalize, anaondoa tumaini lako kwa Mungu. Akishaondoa tumaini lako kwa Mungu, maana yake imani yako imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishawahi kukutana na watu ambao walishawahi kuokoka wakaacha. Unamuuliza anasema niliokoka lakini kwa kweli sababu ambazo anakueleza hata uelewe. Alikosa tumaini. Tumaini lilikufa. Lakini Biblia inaeleza, ukisoma Zaburi nyingine inasema yaani kuna faida ya kumsubiri Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umeamua kumfuata Mungu, lazima uwe na kitu kinaitwa subira. Mwambie mwenzako subira. Mwambie tena subira. Sio unafika leo leo na mfumo wako unataka jambo liwe leo leo. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kukufanyia leo leo au jioni au kesho au kesho kutwa au mwakani. Lakini anachokitaka kitafute kwako ni subira. Je, una subira? Mungu ni kumpata ni mchakato. Sema amina tena. Sema amina tena. Sasa shetani anachokifanya, unachokitafuta, mwingine anasema mimi nakuja kusali, anatoka amepanga nitasali ndani ya mwezi nione kama mambo yatabadilika. Na shetani anasema ngoja ije uone, hayatabadilika. Anakushikia pale pale. Unasali wiki ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, mwezi umeisha. Unasema kwa kweli kama maswali ya Mungu hapana. Kumbe wewe ungetakiwa ungesema nimeenda kwa Mungu, sijui nini lakini najua Mungu atanitokea. Maana yake una subira ndani yako. Halo? Halo? Lakini watu wengi wanapofika wanahitaji muda huo huo. Twende namba inayofuata. Dalili nyingine kwamba huyo mtu ameshambuliwa kiroho, unajitenga na wapendwa wenzio, unakuwa mtu wa kujitenga na watu wa Mungu. Adui anapokuletea mapito, anahakikisha anakufungia njia zote. Unaweza kufika sehemu unaogopa watu automatic. Ukiona watu unashtuka. Huyo nilikuwa nasali naye. Hapana, sitaki anione. Sitaki akuone nini umefanya. Na kuna watu tu mko humu ni wapendwa wazuri, lakini shetani akikushambulia, kanisa utaliona adui na njia utabadilisha. Wewe hujawaona watu wa namna hiyo? Mlikuwa mnasali wote mnaomba, lakini akishapigwa hata kanisani hataki kusikia. Hata mlikuwa mnashirikiana kuomba na kushirikisha, inaishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikie amina tena iliyoshiba. Hivi naeleweka kitu nazungumza eh? Unajitenga na watu. Biblia inasema, kwa hiyo ngoja nikusomee hii Mithali. Ngoja nikusomee kitabu cha Mithali kitakusaidia. Sifa za moyo wangu wastahili, sifa za moyo wangu. Bwana asifiwe. Bible inasema ajitengaye na wenzake. Ni Mithali ngapi? Okay. Mithali 18. Mstari wa kwanza, jitengaye na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, ushindana na kila shauri jema. Kanisa ni familia. Mwambie mwenzako kanisa ni familia. Sasa kama kanisa ni familia, maana yake ndani ya kanisa, ndani ya familia kuna ndugu, kuna kaka, kuna dada na vitu vingine kama hivyo.
Shetani anapokuwa amekushambulia kiroho, anahakikisha anakuondoa kwa kila mtu. Unajitenga na wenzako. Yesu atusaidie sana. Kwa dalili hizo hujashambuliwa? Yawezekana umeshambuliwa, lakini viwango vya kushambuliwa vinafanyaje? Vinazidiana. Halo? Halo? Kuna mwingine anakuja tunamuona vizuri sana, lakini ameshapigwa roho. Shetani ameshamng'ata tayari. Shetani ameshapiga sumu. Sasa twende haraka tumalize, alafu twende tuombe ili ombi fulani. Jinsi ya kujinasua kwenye shambulizi la kiroho. Namba moja, jinsi ya kujinasua kwenye shambulizi la kiroho. Unaandika andika kwa haraka haraka. Lakini pia kwenye zile dalili ni shetani kuondoa utayari wa ibada. Zile dalili za kushambuliwa, shetani anaondoa kiu ya kupenda ibada. Ndio maana kuna watu walikuwa wanapenda ibada, lakini leo ibada sio sehemu ya maisha yao. Na shetani akishakutenga na ibada, maana yake anakutafutia engo ya kukumaliza. Kwa sababu kwenye ibada ndipo tunapopata ushindi. Kwenye ibada ndipo tunapoinuka, roho zetu zinainuka tena. Hata kama ulikuwa umeanguka, Mungu anakuinua tena kwenye ibada. Kwa hiyo shetani akishakutenga na ibada, ibada zinaendelea, wewe umelala nyumbani. Ibada zinaendelea, wewe upo tu unaendelea na mambo yako. Nataka nikwambie kupata ushindi ni ngumu sana. Hiyo ndio nilikuwa nimeisahau. Kuna watu leo tulikuwa nao, lakini ukifika majumbani wako tu wamekaa. Anaweza kukwambia mimi najisikia tu vibaya. Okay, ulipokaa nyumbani umepona? Ulipokaa nyumbani nani amekuombea? Shetani anaondoa utayari wa kupenda ibada. Ibada sio kitu muhimu. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama unahitaji ushindi uko hapa. Uko hapa. Usiwe mshirika tu wa Jumapili. Halo? Halo? Huwezi ukamshinda shetani kwa kuja Jumapili kanisani tu. Huwezi. Huwezi kumshinda. Huwezi kumshinda. Na watu wengi wanadhani ibada ni Jumapili. Kwa hiyo wanakuja Jumapili tu. Huwezi kumshinda shetani, huwezi kumjua Mungu kwa kuja Jumapili. Ndio maana kuna ibada nyingine Jumatano, wengine zinakuwa Jumatano, Ijumaa, sisi Jumatano, Jumamosi, Jumapili. Huwezi kumshinda shetani kwa kuja Jumapili tu. Lazima hilo ulijue. Lazima uwe ni mtu wa ibada ili upate nguvu za kumshinda huyo adui. Sasa twende kwenye namna ya kujinasua. Namba moja, jenga au tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Jenga au tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ni muhimu sana kupita kitu chochote. Lazima uelewe kwamba mahusiano binafsi yanahitajika. Halo? Hapa tuko wote hatujuani. Kila mtu ana siri yake moyoni. Lakini Mungu anahitaji, anamtafuta mtu ambaye ana mahusiano mema. Ndio maana jana nilihubiri sehemu nikasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako. Halo? Cha kwanza, Mungu unapotaka akusaidie lazima ujenge mahusiano. Biblia inasema akusamee maovu yako. Kabla ya uponyaji, Mungu anataka mpatane, muwe kitu kimoja. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena. Kwa hiyo ili usishambuliwe kiroho au utoke kwenye shambulizi ambalo tayari uko nalo, lazima utafute mahusiano mema na Mungu, upatane na Mungu. Kama kuna sehemu ulikosea, mwambie Mungu nisamehe. Mungu napatana na wewe tena. Ukishakuwa uhusiano mzuri na Mungu, ndipo hata adui anakosa nafasi. Kwa sababu ukipatana na Mungu, shetani hawezi kupatana na wewe. Shetani hapatani na watu ambao wamepatana na Mungu. Sema amina. Ukiona shetani amepatana na mtu, ni maana yake huyu mtu hajapatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndio maana ukihitaji uponyaji wa moja kwa moja, ukitaka ufungulivu wa moja kwa moja, lazima uamue kupatana na Mungu. Watu wengi wamekuwa watumwa wa kuombewa, wa maombezi, wametoka hapa, ameanguka pale, ameanguka kusini, kaskazini, mashariki, kwa sababu moja tu, hawajapatana na Mungu. Ukipatana na Mungu kuna vitu utavuka. Ukipatana na Mungu kuna vitu havitaruka. Maana Biblia inasema kwenye Nahumu kwamba Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Lakini kwa nini unakuta unamwombea mtu anapona, anapotea siku kadhaa, Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Tafuta kupatana nani? Na Mungu. Tafuta kupatana na Mungu. Zaburi 92 mstari wa 12 Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mwenye haki aliyepatana na Mungu atastawi. Unahitaji kustawi kwenye biashara, patana na Mungu. Ukipatana na Mungu umeziba mlango wa shetani kuingia kwenye maisha yako. Umeziba mashambulizi ya adui kushambulia maisha yako, kushambulia biashara yako, kushambulia ndoa yako, kushambulia afya yako. Umeziba milango ya namna hiyo. Na chanzo kikubwa cha adui kupata nafasi ni watu kukaa mbali. Sema amina tena. Sema amina tena. Unampenda Yesu? Kuna watu wanampenda Mungu kwa maneno, lakini hawako tayari kumsogelea Mungu. Hawako tayari. Uhusiano na Mungu haujengwi kwa siku moja. Uhusiano na Mungu unajengwa kwa mwendelezo. Sijui kama kuna watu wananielewa. Namba 2, namna ya kujinasua na shambulizi. Usiliache kanisa, maana yake usiache ibada, kwa sababu kanisa ndio mji wako wa kukimbilia. Kitabu cha Yoshua sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tunakwenda kumaliza. Usiliache kanisa. Shetani wakati mwingine anaweza kukuletea mawazo ukakuta unaacha hata kwenda kanisani. Na kuna watu wanasema nilikuwa nimeokoka lakini kuna vitu vilinikwaza, mimi sitaki tena kukanyaga kanisani. Tayari shetani amekumaliza. Kwa sababu kupitia ibada zinazofanyika ndipo Mungu anaweza kuzungumza nao na ukakuta tayari mambo yamekaa vizuri. Ndio maana Paulo anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Hata kama unafanya maombi binafsi, lazima usiliache kanisa. Yoshua 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, kisha Bwana akanena na Yoshua na kumwambia, nenda wewe na wana wa Israeli uwaambie haya, toweni hiyo miji ya makimbilio ambayo niliwaambia habari zake kwa mkono wa Musa, lifanye kanisa kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiwa na shida unakimbilia wapi? Ukiwa na shida unakimbilia wapi? Kuna watu wakiwa na shida wa kuwahusisha wa kwanza ni marafiki zao. Ukiwa na shida mwingine kumhusisha kwanza ni mama. Lakini kiroho cha kwanza fika madhabahuni kwa Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usijitenge na kanisa, usiliache kanisa. Namba 3 na mwisho naishia hapa. Usijitenganishe na mchungaji wako. Kwenye mabano baba yako wa kiroho. Kuna vitu huwezi kuvuka. Kuna vitu vinakuzidi uwezo. Unahitaji mtu. Ndio maana watumishi wa Mungu wapo. Hawapo tu kuonekana kama wapo na kuhubiri na nini, hapana. Wapo ili kushughulika na mambo kama haya. Kuna sehemu unafika unaona kabisa hapa nguvu zangu ni chache, nimeishiwa. Mungu nataka unisaidie. Usijitenge. Shetani akitaka pia akushughulikie, anakutenga na mchungaji wako, anakutenga na watumishi wa Mungu. Unaanza kutafuta makosa kwao, unaanza kuwachambua, unaanza kuona kuna vitu shetani anaweza kukuingizia ukaanza kuviwaza. Ukishaona hivyo, maana yake shetani anataka kushughulikia, kwa sababu hakuna atakaye kusaidia. Waebrania 13 mstari wa 17. Maliza. Biblia inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Watiini wenye kuwaongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kila siku nasisitiza watu, kama una mchungaji wako, Biblia inasema na mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake.
Watu wengi wanapokuwa katika wema waga washirikishi wachungaji sana, ila wanapokutana na kigingi katika yale mema waliokuwa wanafanya, ndipo anapokumbukwa mchungaji. Kumbe kosa linaanzia wapi? Anza kumshirikisha. Biblia inasema umshirikishe katika mambo yote. Sawa? Sawa? Binti, umepata mchumba, njoo useme mchungaji, kuna mtu anataka anichumbie. Usiache amekuacha na unakuja kulia. Sitakusikiliza. Wakati mnaanza mlikubaliana, mimi nilikuwepo. Akishakuacha ndio unaona mchungaji ni wa muhimu hapa. Baba ameniacha. So nikufanye nini? Mbona wakati mnaanza kusema? Huo ni mfano lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnadanganyana huko, mwisho wa siku nikikuta na nikukuta ndio unakuja sasa kwa imani. Mchungaji, nimekuja, nilipata mchumba lakini kaniambia ghafla anitaki. Mtu mmoja jana ananipigia simu anasema, mchungaji, nimeibiwa. Nilikuwa nimesafiri nimeibiwa. Kila siku nakaribisha ibada hivi. Nimeibiwa vitu vyangu vyote vya ndani. Kaambia, hey, nikusaidie nini? Naomba uombe ili Mungu awasambaratishe walioiba wavirudishe. Kila wakati namwambia njoo ibadani, naona hapana, ibada sio. Nataka kusema ni shirikisha mchungaji wako. Popote ulipo na mchungaji wako, wewe mshirikishe. Nataka kuanza biashara, unawaza, mshirikishe mchungaji. Nimepata wazo la biashara, nataka nifanye hivi na hivi. Unapoanza, anza na baraka ya Mungu. Sema amina. Itakusaidia kuendelea kukubeba katika maombi. Usianze safari peke yako. Ukifika njiani imekushinda, ndio unamuita Mungu. Mungu hataingilia kirahisi kama unavyodhani. Lazima uanze na Mungu, umalize na nani? Wangapi unanielewa? Unanielewa mabinti? Sikubaliane huko sokoni kwenye chips au wapi, sijui kwenye simu, kwenye WhatsApp, sikubaliane huko alafu hujanishirikisha. Baadaye umeshakabwa unakuja kusema isee, nilikuwa na mtu nimemwamini miaka miwili kaniambia leo hanitaki. Kwa hiyo mimi unanitafuta ili nikusaidie nini? Hello? Hello? Yesu akusaidie. Usijitenge na mchungaji wako. Biblia inasema watiini, maana hawa wamewekwa na Mungu. Mtumishi yoyote wa Mungu haijalisha na watu watano, wawili, 10, 100, 500 na kadhalika, ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sema amina. Ameacha vitu vingi kwa ajili ya kuhudumia watu. Anahatarisha maisha kwa ajili ya kuhudumia watu. Mnaweza mkaona rahisi tunaombea watu, sio rahisi kama unavyodhani. Mashetani yote yanayotoka yanaanza kuniwinda. Hivi huyu mtu kwa nini anatusumbua? Kwa nini anatutoa? Bwana asifiwe sana. Yanaanza kuwinda hata familia yangu. Kwa hiyo sio rahisi. Lazima ujue namna ya kukaa na mtumishi wako pale unapoabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Neema unisamehe hata kama nina dhambi, naomba unisamehe hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, Moyo wa ibada. Liko jambo ambalo haliko sawa. Shaka ramakaita. Najisikia niombe na watu ambao kabisa wanasema liko shambulizi naliona kabisa limeshaniotea. Wakati tunaimba huu wimbo, naomba uje madhabahuni kwa Bwana. Simame tu, simama, nitaomba na kiu yangu, kiu yangu Yesu. Kama unaona kuna shambulizi kiroho, yani kuna sehemu umelegea, kuna unaona kabisa unataka Mungu akuchuniombe pamoja na wewe. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, Milango ya mbinguni. Endelea kuomba. Nataka kuingia, nataka kuingia. Bwana Yesu fungua, fungua milango ya mbinguni, ya mbinguni. Nataka kuingia kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao Bwana anarejesha ile roho ya maombi, ile kiu ya kumpenda, ile kiu ya kutumika. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Unafunguliwa, hata macho yako ya rohoni yanafunguka, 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 vinafunguka, vinafunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uona upako. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are mighty God. You are mighty God. Wewe unaweza Bwana, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo. Tawala nafsi zetu, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu, tawala kila kitu Bwana. Orabakata. Yesu, tembea juu ya kila mmoja. Uzito wa kiroho, uzito wa kiroho unatoka, unatoka, unatoka ndani yako, ndani ya kanisa yako. Uzito wa kiroho, uzito wa kiroho, uzito wa kiroho, uzito wa kiroho unatoka, unatoka. Unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu. Kila uzito toka, huo uzito unaachilia. Shakakata, shakatarabashika, rimandorobosha, rimakarababosha, rimandarabakaya. Kitu Mungu anatenda, kuna kitu Mungu anatokeza kwenye maisha yako. Jambo jipya linazaliwa, neema mpya inazaliwa, kibali kipya kinazaliwa. Rimakarabasa, rimakarabashaka, indorobosaya, indarababa. Nenda roho kwa jina la Yesu. Sawa yote unayopitia, Bwana yuko tayari kusaidia. Bwana yuko tayari kusaidia. Bwana akusaidie, Bwana akushike mkono, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu zako, natangaza nguvu zako, natangaza nguvu zako. Washa moto kwa jina la Yesu. Omba fufua roho yako, mwambie Bwana fufua nafsi yangu, mwambie Bwana fufua roho yangu, mwambie Bwana fufua nguvu yangu kwa jina la Yesu. Naachilia damu yako Bwana, naomba ukatembee katikati yetu Bwana.
Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chukua sadaka yako kabla ya kuingia kwenye hatua nyingine. Na sadaka yako. Kuna sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ni ungeleta vikapu vyote. Chukua kitu weka hapo. Kuna sadaka ya Injili, hapo sadaka pia ibada ya upendo, lakini itakayowekwa hapo ni sadaka ya Injili. Naomba ulete kitabu kimoja. Kuta kitu weka. Kwa hiyo tunapoomba ziunganishe zote, utatoa hiyo, toa sadaka ya Injili, sadaka ya siku zote, na hapo sadaka ya Injili. Yesu akubariki sana. Inua juu sadaka yako. Inua juu sadaka zako ambazo unataka kumtolea Mungu, sadaka ya upendo na sadaka ya Injili. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao tumekusanyika asubuhi ya leo. Tumeacha kazi, tumeacha kila kitu, lakini tukaona ni muhimu sana Bwana, kwa sababu wewe ndio ambao umeshikilia uhai wetu, tukaona tuje nyumbani mwako Jehova. Ninawabariki wote ambao wanakutolea sadaka ya upendo, lakini sadaka ya Injili pia. Yesu Kristo kuwabariki na ukaonekane katika maisha yao, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nitamtolea Bwana ila roho yangu tu, zawadi yangu yote nitamtolea Bwana. Mighty name of Jesus. Tusaidie. Lete tena. Umekuja jina lako. Sasa tena sasa. Out! Nanywe tena. Kanikimbia kiuno kwenye kichwa chake. Ewe jini. Ewe jini. Jini nakuita. Huwezi kujificha jini. Itika! Itika! We jini. Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Achia kichwa hicho. Achia ulichoweka huko. Toa. Out! Njoo. Shika kichwa chako. Tena tena. Unaona? Eh? Kiuno. Sikiza. Unasikia? Unasikia? Jini makata. Jini makata. Jini makata. Na kukata kuanzia sasa. Na kukata kuanzia sasa. Fire!
Ita. Itika mara moja. Moto. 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 Out! Out! Nakuita pepo. Nakuita. Choka. Hey! Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Sema! Unafanya nini? Moto! Moto kwa jina la Yesu. Kila agano linapigwa. Unafanya nini? Unafanya nini? Basi basi nini? Eh? Unafanya nini? Unafanya nini huko? Sema haraka. Unafanya nini?
Natoka!
Unatoka. Nisikilize. Umekaa muda gani?
Siku nyingi.
Siku nyingi. Wewe ndio unakuwa ndio unamsumbua.
Ndio.
Anahangaika.
Eh.
Anaenda hospitalini.
Ndio.
Anaenda sehemu mbalimbali.
Eh.
Kwa nini ulikuwa hujachuka?
Naumia.
Unaumia?
Eh.
Unaumia?
Moyo unauma.
Moyo. Eh.
Ndio.
Moto! Okay, sasa chomoa ulichoweka. Chomoa. Uliweka nini?
Moyo wangu unaniuma.
Uliweka moyo wako. Out! Out! Fire kwa jina la Yesu.